Yesu asifiwe. Tulilala hapa kwa haya madhabahu.
Jesus.
Uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa na msifu Bwana Yesu, Bwana Yesu amenipa utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito cha
Una nini mkononi mwako? Musa akahangaika na kujibu swali hilo, lakini baadaye akamwambia Mungu, Mungu, mimi niko na fimbo tu. Fimbo ndio niko nayo kwa mfuko yako, kwa mkono wangu. Ninataka nivuke ng'ambo, ninataka nivuke ng'ambo ya pili, ninataka nivuke kwa mwaka unaokuja sasa kwa dakika chache. Lakini Bwana anakuuliza wewe, una nini kwa mkono wako? Hello there. Uliza jirani, nisaidie kuniulizia, una nini mkononi mwako? Bwana Yesu asifiwe. Musa akajibu akasema, kwa mkono wangu niko na fimbo tu, fimbo ndio niko nayo. Lakini kumbe huyu Musa hakujua hii fimbo niko nayo inaweza ikafanya vitu. Musa hakujua hii fimbo aliyepewa inaweza ikafanya mambo. Una nini kwa mkono wako? Ama umekuja mikono mitupu? Umekuja mikono mitupu. Kabla ya saa sita, kabla ya saa 6 lazima utafute fimbo yako, utafute fimbo yako. Hii fimbo ambaye utakuwa nayo ndio utavuka nayo ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Una nini mkononi mwako? Fimbo. Musa alikuwa na fimbo tu, lakini Bwana akamwambia, hiyo fimbo ulionayo hiyo ndiyo itakuvukisha ng'ambo. Lakini shida aliyekuwa naye Musa, yeye alikuwa anaangalia maadui, maadui wanaokuja nyuma yake. Anaangalia Farao, anasema mimi nimekufa. Anamwangalia Farao, maaskari wake, anaona kweli mimi kwisha. Lakini Mungu akamwambia usijali. Yehova alimwambia usijali. Alipoangalia nyuma, wana wa Israeli wakaangalia nyuma, wakaona maadui. Maadui wanakuja na mafarasi, wanakuja na mishale, wanakuja na mapanga, wanasema sisi tumekwisha. Musa akamlilia Bwana, lakini Mungu akamuuliza, Mungu, unalia nini? Utanililia mpaka lini? Sometimes Mungu anakuuliza maombi yako ya kulia si kila siku. Mungu Kuuliza, unanililia nini? Utanililia mpaka lini? Uko na nini wewe? Niulizie jirani yako, uko na nini? Uko na hirizi? Muulize, uko na kamute? Ni nini umekuja nayo? Ni nini kile umekuja nacho? Sasa uniulizie, na sadaka je? Una nini mkononi? Ni nini uko nayo? Ile itakufukisha mwaka mwingine mpya mzima, ukiambia Bwana, hii nimeweka kwa madhabahu, kwa madhabahu hii mwaka mpya nitembee kwa fedha. Uko na nini kwa mkono? Kuna mwanamke mjane alikuwa na okota okota tukuni pale, kuna njaa. Toa hii tukuni, wako na njaa, watafuta angalau wapika kamkate ya mwisho wale. Lakini Eliya akamwambia, una nini? Kama wewe ungekuwa leo huyo mwanamke ungesema mimi maskini. Mimi ni maskini, sina hata kaunga kengine, nitakula tu ya mwisho. Amen. Eliya akamwambia, mimi kwanza. Mimi kwa Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu kwanza, madhabahu kwanza. Sema amen. Kuna mtu ananisikia hapo. Unataka baraka, unataka kuendelea, wengine kupona, wengine kuendelea, wengine kupata vyeo. Una nini kwa mkono wako? Jamani, una nini? Ambie jirani yako utafute kitu saa hii, saa hii atayarishe. Ambie jirani yako tayarisha ile kitu uko naye kwa mfuko. Kama hauna hiyo, haiendangi ati nini hivi sare hii inaenda, una nini kwa mkono? Ndio sababu nimesema hapo. Hii sio ile ya neema. Neema ya hii inaenda na kitu. Una nini mkononi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui sasa hiyo kitu italetwa saa ngapi? Hiyo fimbo itakuja saa ngapi? Eh? Asante. Good. Nimepewa mwelekeo. Sasa nimebaki na dakika 5 nimlete mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unafikiri ni njaro? Ili uvuke ng'ambo, ng'ambo ile nyingine hauendangi bure. Aidha upande ndege na lazima uilipie, au saa zingine unapanda chombo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuenda ng'ambo hii, lazima watu wa Mungu mjifundishe, muelewe vitu vya Mungu, vitu vya kiroho. Unatembeaje? Kama wewe unataka kuwa na mambo fulani, lazima uwe na kitu fulani ndiposa kilete kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Una nini mkononi? Niulizie huyo jirani, mbona mko serious aje? Na mlikuwa mmefurahi eh? Wangapi wamefurahi? Hebu nyanyua mkono juu nione. Shida ni hiyo. Ukiambia watu kuna mahali lazima uende na nauli, anataka uulize mambo mingi, anataka gari ya bure ya kutandia. Unataka kutandia, kutandia, si ndio? Baraka za kutandia haziwezi kukaa kudumu, hazidumu kamwe. Lazima wewe mwenyewe ujilipie nauli ufike mahali ambapo unataka. Na kama kuna watu ambao wanakaa kama Yona, Yona anataka akate Tarshishi badala ya kuenda Ninewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale ilibidi Mungu amsaidie, kampa lift ndani ya samaki hapo. Watu wanapenda lift, lift, lift. Nisaidie ka lift. Unapata dada mzuri amepaka mpaka hapa hivi, ameweka vinini hapo. Halo, akitembea unafikiria anazo, kumbe hana. Na akifika pale anasimama, anahakikisha hakuna mtu mwingine mahali yupo, anahakikisha mwenye gari amemuona. Amen. Anajifanya ako anaongea na simu, anasikia ti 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 ti, yani anataka ya bure apelekwe town. Hizi vitu za bure zimeleta shida mpaka hata hii wana bodaboda. Jamani, bebeni watu na hela, mwambie hela lazima ulipe. Vitu vya bure haufiki mbali, vinasababisha magonjwa inakuja, vinasababisha mimba za ghafla. Sema amen. Sio lazima utoe, lazima utoe, lazima utoe katika madhabahu. Na ninajua mtumishi wa Mungu atasema hiyo. Haya, dakika mbili hizo. Amen. Si mko tayari niwaletee mtumishi wa Mungu? Leo si lazima amimine mafuta. Hey, mwaka jana alimimina mafuta, imetuongoza mpaka leo. Sasa hata leo sisi saa hizi tuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi baadaye, msifikiri nimemaliza. Ilikuwa ni kufanya introduction ili nimlete mtumishi wa Mungu, lakini nikukumbushe ya kwamba una nini mkononi mwako. Shida ile kitu naongelea kinaongeanga ndani ya mfuko, kinaongelea kwanza. Kuna wengine wanajuanga hii ni one bob, akiweka tu mfuko namna hii, hii ni so, hii ni 1000, hii ni 20, inaitwa rambe, hii ni kio, ingine inaitwaje? Punch, chwani, hebu sikie hiyo, kinde, ndofu na swala hakuna, sio? Halo, yaani watu wamefanya practice mpaka akiweka kwa mfuko namna hii, hata zikiwa mingi inachomoka yenyewe. Halo, una nini? Naomba tusimame tumlete mtumishi wa Mungu. Yeye ndiye atatuambia kama atataka tuwe na nini. Okay, tuko tayari, tuko tayari.
Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kujua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo. Na msifu Yesu, na msifu Yesu, na msifu Yesu, Oh, kijito cha
Namsifu Yesu, namsifu mimi. Haleluya. Bwana
Mayandalalabozi katalabajaka. Mayandelelemabozi.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, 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 Bwana.
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
Wastahili,
uliyejivika heshima iliyo juu. E Bwana,
wastahili,
tunakuadhimisha siku ya leo, tunasema pokea utukufu wote.
wastahili.